Kutokea uwanja wa Uhuru Jumamosi hii ndio siku ambayo wananchi na viongozi mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Rais Magufuli. Watu ni wengi sana wamefika hapa, lakini pia sisi tumekuja hapa na lengo kabisa ni kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Rais Magufuli. Kubwa kabisa, endelea kusalia na sisi kuweza kufuatilia, lakini pia nitaongea na baadhi ya wananchi nao tuwasikilize kwa siku hii ambayo wamekuja kutoa heshima za mwisho kwa rais wetu, wanazungumza nini. Baki na sisi. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Salma Isa.
Okay, pole sana kwa msiba mama.
Asante, nashukuru.
Naona upo katika foleni kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mheshimiwa wetu Rais Magufuli. Na leo ni siku ngumu sana, kila mmoja ameumia, yupo na huzuni, yupo na uchungu. Unaizungumzaje siku ya leo?
Yaani naizungumzia sio nzuri sana kusema za ukweli, kwa sababu tumeondokewa na mpendwa wetu, mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna huzuni sana kwa kweli Tanzania.
Magufuli alikuwa ni rais wa aina gani kwako?
Yaani Magufuli alikuwa ni rais wa watetezi wa wanyonge kwa kweli, kwa sisi hali ya chini, na ndio maana tumepata msiba mkubwa sana wa Tanzania.
Okay. Pole sana mamangu.
Asante, nashukuru.
Okay. Naomba niongee na mtu mwingine pia ambaye yeye anaweza kutoa maoni yake hapa. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Hamisi.
Pole sana kwa msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante pia. Upo kwenye foleni kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mheshimiwa wetu Rais Magufuli. Nafahamu ni siku ngumu sana, ni wakati mgumu vile vile. Rais Magufuli alikuwa ni rais wa aina gani kwako?
Alikuwa ni rais wa aina yake. Maana kwa kweli imetuuma sana. Amewasaidia watu wengi sana, wanyonge, wanafunzi elimu bure, hadi vyuo mikopo imekuwa ni rahisi sana.
Naelewa ni wakati mgumu sana hasa kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mtu ambaye ulimpenda. Siku hii kwako ikoje?
Sijajua nikifika pale itakuwaje. Maana hapa tu yenyewe yani sijui ninavyojisikia.
Pole sana.
Asante, pole na wewe.
Mashikamoo.
Mara, habari za kazi?
Salama, pole kwa msiba.
Asante sana, pole na wewe.
Ya, leo ni siku ambayo tumekuja kumuaga mpendwa wetu na watu ni wengi sana, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa heshima za mwisho. Siku hii unaizungumziaje kwa upande wako kama mwananchi, lakini pia ambaye ulipenda uongozi wa rais?
Kwa kweli ni siku ambayo imeweka historia katika maisha yetu kama Watanzania na kama nchi ya amani inavyotajwa katika nchi mbalimbali, Tanzania kuwa ni nchi ya amani, basi ni siku ambayo ina historia ya kipekee katika nchi yetu ya Tanzania kwa kweli. Yeah.
Ni kipi ambacho unakumbuka kwa rais wetu ambacho pengine huwezi kusahau na ungependa wengine pia kuendeleza?
Kitu ambacho naweza kukumbuka ni swala zima la kufanya kazi, kwamba rais wetu, mheshimiwa wetu katutoka, lakini ametuachia kumbukumbu kubwa kwa ajili ya wananchi kuweza kufanya kazi, kujitegemea na kuwa na uaminifu katika mambo ambayo nimekuwa nayasikiliza, na amekuwa mtetezi kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao. Ametuachia tuweze kuwa waaminifu, na uaminifu tunaweza kuufanya kwa kuchapa kazi, kwa sababu tamko lake la hapa ni kazi tu limefanya nchi yetu kuwa imara. Vijana, watu wote tumeweza kuona kuna hali imeimarika miongoni mwa Watanzania kwa kweli. Yeah.
Pole sana mama.
Asante sana, pole na wewe. Yeah.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, habari za leo?
Salama, pole kwa msiba.
Asante sana na wewe pole pia.
Asante. Leo ni siku maalum kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu Rais Magufuli, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa heshima za mwisho. Siku hii kwako unaizungumziaje?
Yaani siku hii ya leo imenikumbusha mambo mengi mno juu ya Magufuli na pia imenigusa katika familia zangu ambazo nimepoteza watu wengi, lakini jamani la Magufuli mimi hata sijui niongeeje ama nilizungumzieje. Magufuli ni baba yetu. Magufuli hafananishwi na Mwenyezi Mungu. Laitani angekuwa Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote, tungesema basi Magufuli ni zaidi ya, lakini naomba Mungu pia anisamehe kwa sababu tu ya machungu ambayo ninayo.
Magufuli ametutetea sana wamama, wajane ametujali mno. Tulikuwa tumelala hatuna biashara ya maana, saa zote unafukuzwa, saa zote hatuna amani, lakini kwa sasa tuna amani. Kwa hiyo mpaka leo hii tunaona hatujui amani yetu itaenda wapi. Ila kikubwa tunamwombea pumzike kwa amani, na yule ambaye Mama Samia Suluhu pia ambaye amechaguliwa, tunaomba mama yule awe kama baba huyu. Amani katawale katika dunia yetu, amani katawale katika Tanzania yetu. Kwa kweli ninamwombea John Joseph Pombe, namuombea kwa Mungu akamweke mahali pema peponi. Kwa hiyo sina la ziada. Naomba pia mjane mwenzangu ambaye ni Mama Janet Magufuli, basi Mungu ampe nguvu, awe na amani. Kikubwa ni kumuombea, hakuna kikubwa kulia wala kulalamika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ili jambo ni ameliandika. Ila siku ya kwanza likikupata unawaza kwamba kwa nini ilikuwa, lakini ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu leo ameamua yeye amchukue, amempenda kama tulivyokuwa tumempenda sisi. Sina mengi zaidi ya hayo.
Sawa mama, pole sana.
Asante sana mwanangu, nashukuru na wewe pole pia. Haya, asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari baba.
Salama, pole kwa msiba.
Namshukuru Mungu, asante na we pia.
Sawa, leo ni siku maalum ambayo tumekuja kumuaga mpendwa wetu Magufuli. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmekuja pia kutoa heshima za mwisho. Siku hii kwako imekaaje, unaizungumziaje?
Binafsi kwangu si haijakaa vizuri toka nimesikia msiba Magufuli. Kweli sina amani, hata chakula sijala vizuri, yaani kutwa nzima nakuta natoka machozi nikikumbuka matendo yake na upendo wake aliokuwa nao kwetu sisi wananchi wanyonge, alipokuwa anatetea masilahi yetu na masilahi ya nchi kwa ujumla. Kwa kweli, yani nina maumivu, ndio maana hata mali nimefika hapa toka asubuhi na nimeshindwa hata kwenda kanisani. Mimi huwa nasali Jumamosi, lakini nikaona vyema nije nihudhurie angalau nimuone mara ya mwisho Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nampenda sana huyu baba hata kabla hajashinda mara ya kwanza kuingia kwenye uongozi, nilikuwa nampenda sana, kwa nilikuwa nampenda toka moyoni, na aliporudishwa kwenye madaraka nilifurahi, nikamshukuru Mungu kwa sababu tuliona ile hali aliyokuwa nayo, kasi na upendo ambao alikuwa unauonyesha kwa wananchi, na hata maneno yake aliyokuwa akiongea yalikuwa ni maneno ya faraja. Ukimsikia unaona kweli tunaye rais. Kweli tunaumia sana Watanzania.
Pole kwa msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Leo ni siku ambayo tumekuja kumuaga rais wetu, Rais Magufuli, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa heshima za mwisho. Una lipi la kuzungumza siku ya leo?
Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania na mpaka dunia nzima, kwa sababu rais wetu katufanyia mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuwezi kupita juu kwa, lakini sasa hivi tunapita hadi juu. Kwa kweli mambo mengi ambayo kayapanga ni mengi sana, katutendea, katuacha kwenye majonzi makubwa, lakini mengi katutendea. Kwa hiyo hatuna cha kusema sana, bali tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo nashukuru, ni pigo kubwa, yani kama ni pengo, ni meno matatu, sio moja, halizibiki. Kwa hiyo na hasa wa Tanzania tuwe na imani, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe na moyo wa utulivu, Mungu atusaidie. Tunashukuru sana kwa hilo, yani sisi wa Tanzania.
Sawa mama, pole sana.
Asante.
Pole sana kwa msiba.
Asante shapoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kidawa Abdalla.
Okay. Leo ni siku ambayo wananchi wote na viongozi mbalimbali tumefika hapa kutoa heshima za mwisho kwa rais wetu Magufuli. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao mmekuja hapa kushuhudia tukio zima. Unaizungumzaje siku ya leo? Unaweza kuongea nini?
Yaani kwa kweli siku ya leo ni ya majonzi makubwa sana. Kwanza, jambo la kwanza, yani hata kuongea nashindwa kwa sababu ni rais wetu, ni mtetezi. Umeona, rais wa wanyonge. Yaani sijui kama huyu Mama Samia atakuja kufuata kama nyayo za Rais Magufuli. Kwa kweli katutetea sana, sio wafanya biashara ndogo ndogo. Umeona, leo atatutetea nani? Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kwa kipindi ambacho mheshimiwa ametawala mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, ni yapi makubwa ambayo kwa kweli kama raia wa kawaida huwezi kuyasahau?
Cha kwanza hospitali, cha pili shule, cha tatu hata nchi yetu kaibadilisha kama Dar es Salaam barabara. Umeona tulikuwa na barabara moja tu. Umeona foleni, unaweza ukatoka saa 1 asubuhi mjini ukafika saa 6, saa 5 unaingia mjini, lakini sasa hivi ukitoka tu saa 1 mpaka saa 2 kasoro uko town. Umeona kwa kweli Dar es Salaam kaibadilisha sana, yani hatutoweza kulisahau pengo lake. Kafanya mambo makubwa. Hakuna rais aina yoyote aliyotawala kama Magufuli.
Habari?
Nzuri.
Naitwa nani?
Naitwa Clemencia Poni.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Naona upo kwenye foleni kwenda kutoa heshima za mwisho kwa Mheshimiwa Magufuli. Nafahamu ni wakati mgumu sana na kila mmoja ameumia, kila mmoja yuko na huzuni. Siku hii ni ngumu sana. Kwako unaizungumziaje?
Kwa kweli siku kama hii sio siku ya kusahaulika katika maisha yangu, kwa sababu ndiye aliyokuwa mtetezi wa sisi wanyonge, wafanyabiashara wadogo wadogo, na kama ameondoka hatujui. Tunamwombea tu kwa Mungu afike salama, na ambaye amekuja huyu Mama Samia awe mwema tu kama Magufuli.
Okay. Rais Magufuli alikuwa ni rais wa aina gani kwa upande wako kama mwananchi?
Alikuwa rais mchapakazi, rais ambaye anajali mawazo ya wanyonge na kuwasaidia na kuwatetea.
Okay. Pole sana.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, jambo mwanangu.
Jambo, pole sana kwa msiba.
Mkubwa sana. Mimi nimesikia msiba huu, niko kwetu Ruaruke Rufiji, na nimetoka Ruaruke Rufiji kuja hapa kwa ajili ya msiba huu. Nimeguswa sana na msiba wa John Pombe Joseph Magufuli. Mimi yangu matatu tu. Moja ni kiongozi kwanza, sio muoga. Pili, mpenda haki hasa za wanyonge na mtetea haki za Watanzania, na Tanzania iko mahala pazuri. Bado nimwombee mama yangu Samia Suluhu Hassan afanye kazi vizuri, asiogope, na sisi ndo wazee wa nchi hii, tutamwombea na Mwenyezi Mungu atawajalia. Pia waandishi wa habari, endeleeni kufanya kazi zenu vizuri bila woga. Mwaminini Mungu na Mungu yupo, yuko mikononi mwenu na atawasaidia kwa kila la kheri. Naitakia kila la kheri Tanzania iwe njema na yenye mafanikio, na waombea wazazi, ndugu, mke wa marehemu John Pombe Joseph Magufuli wakae wapunguze majonzi, ni mipango ya Mungu. Mungu anachotaka hakiwezi kupanguliwa, na tumejazana na bado. Kesho na waomba Watanzania wote, hasa wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vya Dar es Salaam, tukusanyike uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuomboleza msiba mzito huu. Msiba huu haujawahi kutokea. Mtu ambaye yeye ametujali na amejitolea kama anavyozungumza mwenyewe, mimi nimejitolea roho yangu kwa ajili ya wanyonge, na kweli wanyonge wamefaidika, wanaotaka hivyo hivyo, wasiotaka hivyo hivyo.